Kila siku ananizungusha mimi tu, kila siku ananizungusha mimi.
Unaongea sana ndugu yangu, unaongea sana unajua.
Laimu. Sio anaongea, tunakwambia ukweli.
Mambo.
Mimi mzigo wangu ngapi ndugu yangu?
Oya, vipi dogo?
Mipango
La,
Sikizeni dogo.
matangazo.
shikamoo.
Ah, hebu gawa tano kwa watu wote kwanza. Shikamoo kitu gani?
Nigawe tano tena jamani.
Gawa tano.
Unakuja tu hapa oh tano tena.
Ah, tano mia tu.
Wewe shikamoo, shikamoo, shikamoo wapi bwana? Alafu mbona muda huu bado upo tu mtaani? Mbona hujaenda shule?
Ai, nimetoka shule. Wamenirudisha sasa. Nilikuwa na shida nani mwamba yupo.
Mambo ya nini?
Na shida naye.
Sasa hivi?
Mwamba.
Umefanya nini kwanza?
Ah. Wanasema kimenuka.
Oi.
Kuna mgeni wako hapa.
Kila siku inanuka tu, kila siku.
Ah, mwamba. Inakuwaje?
Vipi dogo?
Fresh.
Mambo vipi?
Yaani fresh.
Bwana saizi una shida gani?
Ah, yaani mguu juu kwa kwako.
Mm.
Nimetoka zangu shule.
Eh.
Naona hapo nilipoandika. Hii barua hiyo hii.
Kwa mzazi wa Ndunje. Ehe.
Sasa ndani mimi nimefungua ndani nimeona kuna vitu vizito wanataka kufukuzwa, la sivyo haje mzazi. Sasa mimi nikasema nikisema nikampeleke mama yangu ataniua mama yangu mimi.
Mm. Mm.
Anaweza akanipiga pale shule akaniua namjua. Sasa nikasema wewe ndio kama vile mzazi.
Mm.
Du.
Ah, mzazi.
Wewe kama mzazi. Lakini sawa sio babangu mzazi. Yaani wewe unakuwa baba mdogo.
Mm. Sasa ulikuwa unatakaje yani?
Yaani wewe kama mdogo ukazungumza na walimu ukanitetee mimi.
Ehe. Mm.
Yaani wewe unakuwa unatetea, unajua wewe ndio unatetea pale, wao wasijue.
Yaani
Dogo sikiliza, mimi na mipango yangu sasa hizi, mimi na mambo yangu kibao ujue, au sio bwana?
wewe sio mwamba, sikia, wewe kama vipi msaidie tu dogo. Kwa leo tumsaidie.
Dogo utanipoza?
Nisaidie. Mimi nakupa hizi hela kufanya kwani kipewa za mapupa mabandamu.
Mm.
Nakupa, mimi nakupa.
Wewe
Unitoe dogo.
Nakutoa wewe twende basi.
Saidie mwamba, aenda kaja kwa balozi.
oh, msaidie bwana.
Twende.
Oya.
Mimi sijui kukutana na twende.
Anaziguaga huyo, mimi namjua.
Saidie bwana mdogo wako.
Twende mimi nazingua wapi bwana?
Oh, msaidie dogo bwana.
Bwana fresh basi.
Fresh baadaye basi.
Kwamba twende basi. Na
Sasa mbona mbio mbio babu?
yaani mniambia kule kule walimu wamechachamaa. Unavaa upande mimi. Umesikia? Kama nilivyokuambia yani pale sifa.
Choka. Kwani huku issue? Wewe umefanyaje kwanza?
Yaani issue.
Lazima unipe feedback ili nijue ni.
Yaani mimi sijafanya kitu kikubwa. Yaani mimi nilisema nataka mzazi. Kwa hiyo mimi nilikuwa nakwamba kwamba wewe kaa upande wangu mimi, sawa?
Mm.
Nitetee mimi hapo unasikiliza tu, sawa? Hapo hii hapo weka hivi. Unaona? Wewe kwani uko unaogopa nini?
Unajua nisikilize. Umeona huko? Haya mambo ya wazazi na haya mambo ya shule, shule mambo ya kiserikali.
Najua.
Ushanielewa?
Sasa
So umekunywa huko afu unaniingiza chaka ujue.
mimi mwamba siwezi kuingiza chaka.
Nitakumaindi.
Mimi siwezi kuingiza chaka.
Nitakumaindi.
Sikiliza basi nikwambie, mimi siwezi kuingiza chaka. Alafu mbona iko hivyo? Weka vizuri. Alafu chomekea. Chomekea basi kuone kama mzazi. Chomekea, chomekea, chomekea. Yaani hapa tungepata shati hivi ingekuwa poa sana.
Haya, mimi naenda.
Twende.
Ah, Mwalimu Suzi.
Mwalimu Kanyinyi huyo. Ah!
Za kazi bwana.
Na chat na wifi.
Wifi? Kuna wifi siku hizi hamna mapenzi.
Ze Kanyinyi darasa leo umeingia kweli wewe.
Mimi nimetoka muda si mrefu pale.
Mwalimu si hapo jamani. Mwenyezi Mungu nisaidie mimi.
Sasa walimu.
Salama.
Sawa.
Shikamoo.
Mara mbili tena.
Wewe asubuhi si umetoka hapo umesalimia wewe?
Nani asubuhi mliponiambia niondoke, ni mkaniambia nije na mwalimu nani changanyikiwa. Nije na nini na mzazi. Kwa hiyo nikamleta mzazi wangu huyu hapa.
Huyu ndo mzazi wako?
Babake.
Wewe baba yake mzazi?
Babake mdogo.
Yaani huyu baba mdogo.
Baba?
Babangu mdogo.
Wewe.
Yaani kwamba huyu amezaliwa tumbo moja na babako.
Amezaliwa? Yaani
Yaani uelewe unachoambiwa?
Babake mdogo.
Anamaanisha hivi, huyu baba yako na baba yake huyu, si ndio? Au mimi nikosea na mimi?
Ndio.
Yaani wameshare mama mmoja, baba yako na huyu wamezaliwa tumbo moja.
Yaani
Sasa mbona nifanyie hivi? Mimi hivi unamuelewa mtoto?
Huyu ba mdogo.
Mwalimu, nimepata ujumbe kwamba nahitajika shuleni, barua, kuna tatizo, ndo nimekuja kusikiliza wito au kutii wito.
Afadhali baba Ndunje umekuja.
Huyu ba mdogo.
Huyu mtoto kimya.
Sasa baba mdogo ni nani?
Ni baba.
Afadhali baba Ndunje umekuja. Huyu mtoto anatusumbua Huu ni mwaka wa pili mimi nasumbuliwa. Yaani kama laiti kama ningejua mtoto ni msumbufu huyu, mimi nisingeenda kusomea ualimu.
Na tusingempokea shule.
Huyu mtoto. Kuna kipindi huyu kaletwa na bibi yake. Sawa? Tumemuita bibi yake. Kaja hapo alikuwa anamsumbua mwenzake, mwanafunzi mwenzake. Kamwandikia barua sijui nini. Lakini sasa hivi tena kesi nyingine tulimsamehe. Sasa hivi imekuja tena kesi nyingine, huyu huyu mtoto huyu huyu Andunje anakuja kuchungulia walimu chooni.
Ah!
So
Andunje.
Mimi nilikuwa napita tu, nilikuwa napita tu pale.
unasoma unaandika ba mdogo. Huyu mimi nachimba dawa chooni kule anakuja kunichungulia huyu mtoto. Ulikuwa unataka kugundua nini?
Yaani mimi pale ni mwalimu, nilikuwa napita tu ndo mkaniona. Lakini mimi
Njoo hapa, njoo. Piga magoti.
napiga.
Ita mvua. Ita mvua.
Na inaita baba mdogo.
Na inavyoonyesha baba yako mwanajeshi.
Huyo mwanajeshi.
Nakuomba radhi kwa haya yaliyotokea.
Mimi sina tatizo.
Naomba tuyamalize hapa leo. Nimekuja kumwadhibu mwenyewe mbele yenu.
Naomba unisikilize.
Tena nani? Baba si nini mjomba?
Naomba unisikilize ba mdogo, baba Andunje sijui. Mimi sina tatizo, ila tumekuita hapa tumalizane na huyu Andunje.
Na ndio maana nimekuja kuwasikiliza.
Mwalimu nisamehe.
Na mimi hapa nilipofikia ba mdogo, baba yake Andunje sijui, nilipofikia ni afadhali kama wewe unaendelea kusoma hapa, mimi bora niache huo ualimu.
Ah, usikie huko. Hebu nipe.
Mimi hapana. Mimi ngoja
Ngoja nikusaidie kazi.
Mwalimu.
Mwalimu, nimetii wito wenu.
nisikilize basi, nisikilize. Naomba unisikilize. Naomba unisikilize.
Andunje.
Huyu mtoto tumemchoka, hatumuhitaji tena.
Mwalimu, wewe unasema alikuchungulia.
Full stop.
Mimi alinifungia chooni huyo huyo alinichungulia chooni.
Mwalimu, niachie mimi hiyo kazi.
Unasikia habari hizo?
Mwalimu, nakuomba niachie mimi hiyo kazi.
Hivi ni mtoto.
Yaani kama alifanya na akafanya, asitegemee kama atafanya tena. Ndio tunamaliza leo hapa.
Baba mdogo.
Unamalizaje sasa?
Ndio maana nimekuja. Naomba nimwadhibu mwenyewe.
Unamalizaje? Una
Naomba nimwadhibu mimi mwenyewe.
Baba mdogo mbona
Nimalize yote haya.
Mpe si babake.
Na haitotokea na kuahidi.
fimbo hapo.
Andunje, napoteza pesa nyingi, napambana kwa ajili yako.
Njoo hapa. Njoo shika hapa.
Baba yako hajiwezi. Muda mwingine baba yako mimi ndo nampelekea misaada, alafu wewe unaleta upumbavu, si ndio? Eh?
baba mdogo mbona uongo?
Hebu inama vizuri.
Unaletea upumbavu. Kaa hapo.
Kaa hivi.
Wewe.
Haya, fanya kazi yako.
Njoo, kuja, kuja. Andunje.
Basi
Kuja. Kuja.
Sasa siku zote tunahangaikaga kumbe baba anaweza kumwadhibu mtoto hivi.
Lala hapo.
yule bibi alikuwa haiwezi kazi.
Sitaki.
Na ndio maana akamletaga bibi yake huyo.
Ba mdogo fanya asante.
Eh.
Njoo, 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 njoo.
Geuka.
Andunje, ushanitia hasara nyingi.
Wewe nenda kwa babako.
Napambana na familia, navuruga kichwa changu. Unogi, unogi kabisa machoni kwa. Yaani unogi. Njoo, njoo. Kaa hapo. Kaa.
Wewe hebu inama hapo.
Mwalimu, nimekwambia namaliza mimi.
Pata maelekezo ya babako.
Wacha, utende wewe.
Eh.
Ya kuja hapa.
Eh, wewe nenda kwa babako.
Kuja wewe. Kuja. Andunje unijue. Kuja hapa.
Geuka.
Njoo, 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 njoo.
Usinishike.
Andunje.
Mimi usinishike. Usinisogelee mimi.
Njoo. Andunje njoo.
Mwalimu. Mwalimu. Mwalimu huko unakwenda.
Njoo.
Jamani.
Huko unakwenda siku.
Baba mikono.
Ba mdogo.
Nitakuwa hapa hapa leo.
Tumekubaliana hivi jamani.
Umekubaliana na nani? Nitakuwa hapa hapa.
Tumekubaliana hivi. Tumekubaliana nani?
Umekubaliana na nani?
Mwalimu nichape, nichape, usinichape, usinichape, nichape.
Umekubaliana na nani? Njoo, njoo, njoo.
Nikubali au nichape.
Njoo, Andunje. Njoo, njoo, njoo.
Mambo mkanda haya hapana.
Jamani.
Mkanda.
Njoo.
Fimbo hii hapa baba.
Punguza jazba. Punguza jazba.
Mwalimu, haki ya Mungu mimi nasema ukweli. Huyu hapa mimi.
Sisi tunapambana kwa ajili yako afu unaleta mambo ya kipumbavu.
Wewe sio baba yangu, wewe sio baba yangu.
Eh?
Sio nani?
Mimi sio babako.
Sio baba yangu, sio.
Wewe mnatuchanganya nyie.
Mimi babake mdogo. Huyo fimbo zimemvuruga.
Mwongo, huyu anaitwa Mwamba, anaitwa Mwamba.
Wewe nisikilize.
Wewe unaitwa Mwamba.
Babake mdogo, mimi
Mwongo,
Mbona
ndio mwamba.
mwongo.
mnakuwa mnanichanganya nyie?
Babake mdogo. Unaelewa?
Wapi bangu mdogo?
Subiri basi kwanza, subiri kwanza. Wewe. Huyu nani?
Oi, mimi kuogopa atanichapa huyu.
Sogea huku. Akuchapi.
Jamani, chani tukubaliana hivyo.
Baba Nduli naomba utulie.
Sio baba yangu.
Huyu nani?
Mimi sio babako.
Huyu anaitwa Mwamba na mimi hapo nimemkoti tu barabarani huyu hapa mkuta maskani.
Eh. Mimi umenikuta maskani.
Eh?
Ndio. Kwanza hapa navuta bangi.
Mimi navuta bange, mimi navuta bange.
Ndio navuta bangi. Ndio navuta bangi.
Sasa ole wako uje maskani. Ole wako uje.
Jamani.
Zile bangi zile sio